بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 30 Rabi' al-Akhir mwaka wa 1438, sawia na tarehe 28 Januari mwaka 2017, biidhnillahi ta'ala tutaanza kusoma manzuma inayotambulika kama Al-Manzumatu al-Mimiyya fi al-Wasaya wal-Adab al-Ilmiyya للشيخ حافظ بن أحمد الحكمي رحمه الله تعالى. بإذن الله تعالى هي منظومة تيسوما وكبتيا شرح يا الشيخ عبد الرزاق ابن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Na moja kwa moja nitagusia katika utangulizi huu kuizungumzia hii manzuma kama alivyoieleza Sheikh Abdul Razzaq hafidhahullah katika utangulizi wake. قال: فهذه منظومة طيبة نافعة مباركة للعلامة الشيخ حافظ بن أحمد الحكمي رحمه الله. Hii ni manzuma, shairi mazuri yaliyo na manufaa, mubaraka insha Allah, ya mwanawachuoni al-allama الشيخ حافظ ابن أحمد الحكمي رحمه الله. ضمنها جملة من الوصايا العظيمة والآداب الكريمة والأخلاق الفاضلة التي ينبغي أن يتحلى بها طالب العلم. Ndani ya manzuma hii kusanya nyasia adhimu tukufu na wasia na adabu tukufu, yarhamkallah, na akhlaq pia fadhila ambazo atakikana mwanafunzi ajipambe nazo. Mwanafunzi wa ilmu ya dini atakikana ajipambe nazo akhlaq kama hizi. Yarhamkallah. قال: وقدم قبل ذلك بيانا وافيا لمكانة العلم الرفيعة ومنزلته الشريفة. الشيخ حافظ رحمه الله تعالى ametanguliza kabla ya hapo ubainifu wa wazi wa kutosheleza kueleza cheo cha ilmu kikubwa na kitukufu katika hii dini. وساق في نظمه البديع جملة من الأبيات أشار فيها إلى الآيات الكريمات والأحاديث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم في بيان مكانة العلم وفضله ومنزلته. Na akaishiria katika nadhmu yake hii iliyo nzuri jumla katika abiyat au beti atakazozitaja, ameishiria katika aya tukufu na ahadith zilizopokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam Zinazobainisha cheo cha ilmu na fadla ya ilmu. Qala wakadhalika ضمن هذه المنظومة ما ينبغي أن يعنى به طالب العلم من العلوم. Katika yale yanayopatikana katika mandhuma hii mazuri ni kuwa ndani yake amebainisha fani za ilmu ambazo mwanafunzi wa dini atakikana ajishughulishe nazo. Wadhakara aluluma watadarruja fiha, akataja fani hizo za elimu na namna ya kwenda kwa tadarruj polepole mpaka kufika. Wa tariqat at-talaqi wa tariqat akhdhihi, na njia za kuchukua ile ilmu. Ila ghairi dhalika mimma ishtamalat alayhi hadhihi almanzuma, na mengineo mengi mazuri ambayo yapatikana ndani ya hii manzuma almimia, والتي سماها رحمه الله المنظومة الميمية في الوصايا والآداب العلمية. Shairi mwenyewe ameliita shairi lake hili kwa jina la Al-Manzumatu al-Mimiyya fi al-Wasaya wal-Adab al-Ilmiyya, na ameita Al-Manzumatu al-Mimiyya kwa sababu katika kila ubeti utakuta mwisho imeishia na nini? Na mim. Imeitwa mimia kwa sababu yaisha na mim mim mim. قال عنها تلميذه الشيخ زيد بن محمد بن هادي المدخلي رحمه الله، mwanafunzi wake Sheikh Zaid bin Muhammad bin Hadi al-Madkhali ambaye ni katika maulama walioshughulikia sana mandhuma za Sheikh Hafidh al-Hakami rahmatullahi alayhim ajma'in, na ana shuruhat za mandhuma nyingi na shuruhat zake zina faida kubwa kwa yule mwanafunzi anayeweza kuzipata afaidike nazo. Na karibuni akatoa kitabu jina al-Afnan kadha, Sheikh Zaid, ambaye amesherehesha mandhuma kubwa sana Sheikh Hafidh al-Hakami katika fiqh na aqida, kama sikukosea takriban mujallad 10 katika sharhi yake au zaidi, sikumbuki. Kile kitabu nishakiona, nikiona chauzwa tu sina, nimekiona kizuri sana, tizama tizama ni kizuri, ameeleza kwa uzuri sana, kwa yule anayeweza kukipata pia ni kizuri. Sheikh Zaid al-Madkhali maarufu al-Allama rahmatullah alayhi, asema kuhusu hii mandhuma Sheikh Zaid, وهي منظومة عظيمة النفع جمة الفوائد, ni manzuma ambayo ina manufaa makubwa, faida kubwa nyingi ndani yake zipo. Tahmilu fi jumaliha at-tarbiya al-islamiyya al-asila, ndani yake kumebeba tarbia ya Kiislamu al-asila thabita. وتحث على بذل الجهد في طلب العلم الشرعي الشريف وترغب فيه. Ndani yake na kuhimiza mtu kujibidiisha kwa kadri ya vile atakavyoweza katika kuitafuta ilmu ya kisheria, hii ilmu tukufu. Kwa hivyo ndani ya hizi abiyat ahimiza kama tutakavyoona, watad'u ila al-ikhlas fihi wa ila ta'limihi wad-da'wati ilayhi, na pia katika abiyati hizi zalingania katika kuwa na ikhlas katika kule kuitafuta ilmu ya kisheria na kuifundisha na kulingania watu katika hii ilmu. قال وقد دلل فيها رحمه الله على صحة ما قال ببراهين قاطعة وأدلة صائبة واضحة. Na hapa Ametoa dalili katika haya mashairi, yani ameishiria katika ayat na ahadith katika kuthibitisha usawa wa kile alichokizungumza kwa dalili ambazo ni za wazi za usawa kabisa. Kwa hivyo haya ni maneno yanayovioni katika kuieleza hii mandhuma. Kisha akasema mbele, وهي منظومة حافلة بالمعاني العظيمة والآداب الكريمة والأخلاق الفاضلة التي هي جمال المسلم وحلية طالب العلم. Ni manzuma ambayo ndani yake imekusanya maana makubwa na adabu tukufu na akhlaqi nzuri ambazo ni pambo na uzuri wa Muislamu ikiwa atajipamba nazo, na pia ni pambo kwa talib ilm. Thumma qala وحري بكل طالب علم أن يعنى بهذه المنظومة إن تيسر له أن يحفظها. Kaimiza ni muhimu sana kwa kila mwanafunzi awe na i'tina na ishughulikie hii mandhuma, na ikiwa itawezekana aihifadhi. Sisi twasema lazima aihifadhi, si ikiwa itawezekana. Hapa ni lazima uhifadhi. Kwa hivyo tukiwa tusonga tutakuwa tusikilizana beti zote mwanzo mpaka mwisho. Hatusemi in tayassara lahu an yahfadha, satahfadhun insha Allah. Tahifadhi ubeti ubeti biidhnillah. Ya imma utahifadhi, ya imma utakimbia darasani, moja katika mawili. Sasa ikiwa umeamua kuhifadhi utabaki, ikiwa umeamua wataka kukimbia kimbia, maana hatutakusubiria hapo ukae bila kuhifadhi. Sawa? Tayeb, nitawaeleza alafu namna gani mtahifadhi inshallah, itakuwa sahali kwa nyinyi. Sallallahu yassir lana wa lakum dhalik. Fahadha khairun adhim, hii ni khairi kubwa. Wa in lam yatayassar alhifdh فليقرأها مرات عديدة حتى تكون أشبه بالمحفوظ، مع العناية بفهم معاني الأبيات ومعرفة دلائلها وشواهدها. Pamoja na kuhifadhi awe na inaya, ajishughulishe katika kufahamu maana yake hizi abiyat na kujua dalail zake na shawahid alizozitumia Sheikh rahimahullah. ثم تتويج ذلك بالعمل الذي هو مقصود العلم، هو مقصود العلم. Kisha apambe hayo yote hifadh na fahamu kwa vitendo, kwa amali, sababu ndio malengo ya ilmu. Kwa malengo ya ilmu ni kuwa mtu atendee kazi kile anachojifunza. Haya ni kwa kifupi tukizungumzia hii risala na uzito wake na umuhimu wake, au hii mandhuma na uzito wake na umuhimu wake. Na mandhuma yenyewe imebeba beti 247, na si nyingi. Beti 247 si nyingi kwa mwanafunzi anajishughulisha na ilmu, si nyingi, waweza kuzihifadhi biidhnillah taala pole pole, si kwa siku moja, pole pole inshallah. Alqasda alqasda tablugh, pole pole mtu atafika, wala asione ni jambo kubwa sana mtu kuhifadhi abiyati kama hizi. Allah atakusaidia. Muombe Allah subhanahu wa ta'ala sana afanye sahali na ujibidishe sana katika hilo. Moja kwa moja tutaanza na kusoma beti mbili za mwanzo idha tayassara dhalika. Qala an-nadhim rahimahullah: alhamdulillahi rabbil alamin ala آلائه وهو أهل الحمد والنعم، ذي الملك والملكوت الواحد الصمد البر المهيمن مبدي الخلق من عدم. الحمد لله رب العالمين على آلائه وهو أهل الحمد والنعم، ذي الملك والملكوت الواحد الصمد Barri almuhaymin mubdi alkhalqi min adam. Leo biidhnillah ta'ala tutajaribu kusoma sharh ya beti hizi mbili za mwanzo. Badaa rahimahullah ta'ala بحمد الله عز وجل والثناء عليه سبحانه بما هو أهله. Ameanza الناظم رحمه الله تعالى kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala kwa sifa ambazo ni zake yeye anazostahili kusifiwa nazo. والبدء بحمد الله عز وجل أمر درج عليه أهل العلم. Na kule kuanza kwa kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo ambalo wanawavioni tangu kale wamelifuata. Na ukitizama vitabu vya wanawavyuoni utakuta mwanzo kabisa waanza kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala. Na hizi mandhuma nyingi ukizitizama mara nyingi huanza na alhamdulillah. Mandhuma ya Imam As-Sa'di katika al-Qawaid al-Fiqhiyya ameanza vipi? Alhamdulillah al-Ali al-Arfaqi, na'am, wa jami' al-ashya'i wal-mufarriqi. Tazama ameanza nini? Hamd. Alhamdulillah musalliyan ala Muhammadin khairi nabiyyin ursila katika al-Baiquniyya, wa hakadha. Taasiyan bikitabillahi azza wa jalla وتأسيا بالنبي صلى الله عليه وسلم في خطبه ورسائله. Yote haya hufanya kwa kuiga kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na kumuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam katika khutba zake na barua zake. Walhamdu huwa athana'u ala Allah jalla wa ala bis-sifati al-kamilati wal-af'al al-'azima. Na alhamdu ni kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala kwa sifa zilizotimia na kukamilika na vitendo vyake vitukufu. Wa huwa jalla wa ala lahu alhamdu kulluhu awwalan wa akhiran dhahiran wa batinan. Allah subhanahu wa ta'ala sifa zote njema ni zake yeye mwanzo mpaka mwisho, dhahiran wa batinan, zote ni zake yeye subhanahu wa ta'ala. Wa hamdullahi naw'an, na kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala kupo kwa namna mbili. Hamdun lahu tabaraka wa ta'ala ala asma'ihi alhusna wa sifatihi al'azimati al'ulya, Kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala kwa majina yake mazuri na sifa zake tukufu. Hii ni aina ya kwanza. Thania, wa hamdun lahu ala ni'amihi allati la tu'addu wa la tuhsa wa alaihi allati la tustaqsa. Na kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake ambazo hazihesabiki wala kudhibitika. Wa alaihi kadhalika, maana yake ni wa ni'amihi, fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban, na neema zake ambazo hatuwezi kuzidhibiti idadi yake. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, walhamdu naw'an, hamdun ala ihsanihi ila ibadihi. Na himdi Sheikh al-Islam asema ziko kwa namna mbili. Himdi na kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala kwa wema wake juu ya waja wake, wa huwa min ash-shukr, na hii ni katika kumshukuru. Wa hamdun lima yastahiquhu huwa binafsihi min nu'uti kamalihi, na kumhimidi kwa kile ambacho akistahiki yeye kwa binafsi yake katika sifa za ukamilifu.
Wa hadha alhamdu la yakunu illa ala ma huwa fi nafsihi mustahiqun lilhamdi, wa innama yastahiqu dhalika man huwa muttasifun bi sifati alkamali wa huwa man Allah subhanahu wa ta'ala. Hii himdi ya pili ya kumsifu kwa ajili ya sifa zake na majina yake matukufu, hii hastahiki yoyote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye yeye mwenyewe katika dhati yake ni mwenye kustahiki sifa zote kamili na nzuri. Qala wa hadha alhamd la yakunu illa ala ma huwa fi nafsihi mustahiqun lilhamdi, nani Allah subhanahu wa ta'ala. Wa inma yastahiqu dhalika man huwa muttasifun bi sifati alkamal, anayestahiki kupewa himdi hizi ni Allah subhanahu wa ta'ala, anayesifika kwa sifa za ukamilifu peke yake. Kwa hivyo hapa ametaja himdi kwa namna zake mbili. والناظم رحمه الله جمع بين هذين النوعين. الناظم mshairi hapa rahmatullah alayhi amekusanya baina ya hizi aina mbili, hamdallahi ala al-asma was-sifat wa hamdahu jalla wa ala ala al-ala'i wan-ni'am. Hiyo idha ziada hizi imezidi hapa. Kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala kwa majina yake na sifa zake tukufu, na kumhimidi kwa neema zake nyingi alizowaneemesha waja wake kwa namna zote mbili. Qawluhu rabbil alamin, sema alhamdulillahi rabbil alamin, ay khaliquhum wa raziquhum wa malikuhum wal mutasarrifu fihim khafdan wa raf'an qabdan wa bastan wa hayatan wa mautan, fala rabba lahum siwahu wala khaliqa lahum ghayruhu jalla wa ala. Allah ni rabbul alamin, yani ndiyo muumba wao, ndiye mwenye kuwaruzuku, anayewamiliki, anayetasarraf na kupeleka waja wake anavyotaka yeye. Khafdan wa raf'an, humshukisha anayemtaka na humnyanyua anayemtaka, na Allah huzuia anayemtaka asimpe, na humkunjulia anayemtaka, na humpa uhai anayemtaka, na umauti kwa yule anayemtaka. Hawana mola mlezi waja wake isipokuwa yeye peke yake, na hawana muumba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qawluhu ala alaihi, al-ala an-ni'am, ala manake ni neema. Qala ta'ala fabiayyi alai rabbikuma tukadhiban. Ala hapa zinazokusudiwa katika hii aya ni neema, yani ni katika neema zipi za Mola wenu mlezi enyi majini na watu ni wenye kuzikadhibisha? Neema ni nyingi. Wani'amu kulluha minhu wa hiya la tu'addu wa la tuhsa, neema zote zatoka kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, na hakuna anayeweza kudhibiti idadi ya neema zake. Qala ta'ala wama bikum min ni'matin famin Allah, hakuna neema yoyote mlionayo isipokuwa yatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, kajaribu kuzidhibiti neema za Allah subhanahu wa ta'ala, huwezi kuzidhibiti, ni nyingi sana. Wa qawluhu wa huwa ahlul hamdi wan ni'am, ahlul hamdi ay alhaqiq bi an yuhmada jalla wa ala, Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayestahili kuhimidiwa. وقد ثبت في صحيح مسلم فيما يقال عند الرفع من الركوع أهل الثناء والمجد أحق ما قال العبد، أي أهل أنت يا الله، وحقيق أن يثنى عليك وأن تمجد. Yani wewe ya Rabbi ndiye unayestahili kusifiwa na kutukuzwa peke yako kwa sifa kamilifu na majina mazuri, ni wewe peke yako, hakuna yeyote mwingine. Wa qawluhu wan-ni'ami ay musdi an-ni'am wal-mutafaddil biha wahdahu la sharika lah, yeye ndiye anayefikisha neema zake kwa waja wake, anayewafadhili waja wake kwa neema zake, hana mshirika naye katika hilo.
ذي الملك والملكوت الواحد الصمد البر المهيمن مبدي الخلق من عدم. ثم قال رحمه الله ذي الملك، وهو بدل من لفظ الجلالة، بدل هي لفظ الجلالة، أي صاحب الملك. والملك يرجع إلى ثلاثة معاني. Yule aliye na ufalme, na ufalme hapa yarejea katika maana ngapi? Maana tatu. Al-awwal ثبوت صفات الملك له التي هي صفات العظمة والجلال والكمال والكبرياء. Kuthubutu kwake yeye sifa ya ufalme, nazo ni sifa za utukufu na ukamilifu na kibri, kalquwati walizzati walqudra, nguvu, uwezo, nyinginezo, izza wa nahwiha min as-sifat. Kwa hivyo akiitwa al-Malik Allah subhanahu wa ta'ala, kila maana inayobeba au kila sifa ya ukamilifu inayobeba katika jina al-Malik yaingia ndani yake: al-izza, al-quwwa, al-azama, al-jalal, al-kamal, al-kibriya, sifa zote hizi anazo. Athani anna jamia al-khalqi mamalikuhu wa abiduhu, viumbe wote ni yeye ndiye anayevimiliki na wote ni watumwa wake, viumbe wake aliyewaumba. Wa muftaqiruna ilayhi, na wote wamhitaji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa muttaruna ilayhi, wana haja kubwa ya kumhitaji Allah subhanahu wa ta'ala. Wala ghina lahum anhu tarfat ain, wanadamu wakati wowote wamhitaji Allah subhanahu wa ta'ala, hawawezi kufanya lolote, bali viumbe wote hawawezi kufanya lolote hata kwa kiasi cha upepesi wa macho, isipokuwa mhitaji Allah subhanahu wa ta'ala katika jambo lao lolote. Kwa hivyo hakuna anayetosheleka na Allah subhanahu wa ta'ala hata kwa kupepesi wa macho. Qala ta'ala ya ayuha an-nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid. Enyi watu, nyinyi ni wahitaji, mafakiri, mnayemhitaji Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu huwal ghaniyyul hamid, Allah ndiye mkwasi subhanahu wa ta'ala, hamuhitaji yoyote katika viumbe wake. الثالث أن له التدبيرات النافذة. Katika maani yanayorejea katika al-mulk ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo mipangilio yake yanayopita, yeye ndiye anayemiliki mipangilio ya kupita. Yaqdi fi mulkihi bima yasha, apitisha katika ufalme wake anachokitaka na kikawa. Wayahkumu bima yurid, na hukumu kwa kile anachotaka yeye. Yu'ti wa yamna wa yakhfidhu wa yarfa, Allah humpa anayemtaka na humnyima anayemtaka, humnyanyua anayemtaka na kumshusha anayemtaka. Wayaqbidhu wa yabsut, Allah subhanahu wa ta'ala humdhiki anayemtaka na kumkunjulia anayemtaka. Yuhyi wa yumit wa yu'izzu wa yudhil, la radda liqada'i, yeye ndiye mwenye kuhuisha kufisha, anayempa izza anayemtaka na udhalilifu anayemtaka. Hakuna anayerudisha kile anachokipitisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wala muaqiba lihukmi, Allah akipitisha hukumu hakuna anayeweza kuja akasema hii si sawa, yoyote yule. Lahu alhukmu fihi taqdiran wa shar'an wa jazaan, hukmu yote ni yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndiye anayekadiria anachokitaka, huweka sheria anavyotaka yeye katika ulimwengu huu, na humlipa anayemtaka anavyotaka yeye subhanahu wa ta'ala. Wa qawluhu wal malakut بزيادة الواو والتاء على وزن فعلوت، صيغة مبالغة، مثل جبروت ورغبوت ورهبوت من الجبر والرغبة والرهبة. قال تعالى قل من بيده ملكوت كل شيء. وقال جل وعلا فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون.
وثبت من حديث عوف بن مالك الأشجعي رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقول في الركوع والسجود: سبحان ذي الجبروت والملكوت والكبرياء والعظمة. Hii ni sigha mubalagha ya kuonyesha kuwa ufalme wote ni wa nani? Ni wake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, atasarrafa anavyotaka yeye. Qawluhu alwahid huwa ismun min asma'i Allah ta'ala alhusna. Alwahid ni jina katika majina matukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ma'nahu almutafarridu bi sifati almajdi waljalal, na maana yake ni yule ambaye peke yake anayemiliki sifa za utukufu na uadhimu subhanahu wa ta'ala. والمتوحد بنعوت العظمة والكبرياء والجمال, yeye peke yake ndiye anayemiliki sifa za utukufu na kibri na uzuri. Fahuwa subhanahu wa ta'ala wahidun fi dhatihi la shabiha lahu, yeye ni mmoja peke yake katika dhati yake, hana mfano wake. Wa wahidun fi uluhiyatihi falaysa lahu niddun fi almahabbati wat-ta'dhimi wadh-dhulli wal-khudu', na yeye ni peke yake katika kustahiki ibada, hana mshirika na yeye katika kupendwa, kuadhimishwa, kujidhalilisha chini yake na kunyenyekea. Wa huwa jalla wa ala alwahid alladhi azumat sifatuhu hatta tafarrada bikulli kamal. Na Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndiye sifa zake zilizotukuka kiasi cha kuwa ukamilifu ni wake yeye peke yake, hakuna yoyote anayemshiriki katika hilo. قوله الصمد وهو اسم من أسماء الله جل وعلا ورد في سورة الإخلاص. Hili ni jina katika majina Allah subhanahu wa ta'ala limetajwa katika سورة الإخلاص، قل هو الله أحد الله الصمد. ومعناه السيد العظيم الذي كمل في علمه وحكمته وقدرته وعزته وجميع صفاته. Na maana yake ni yule bwana mtukufu ambaye zimekamilika kwake yeye sifa zake, sifa ya ilmu, ya hikma, ya qudra, ya uwezo na kila aina ya sifa katika sifa zake. Fahuwa subhanahu wasi'u sifat adhimuha. Allah subhanahu wa ta'ala ni mkunjufu wa sifa, tena sifa zake ni tukufu. Alladhi samadat ilayhi jami'u almakhluqat, kwake yeye wamekusudia viumbe wote na kuegemea kwake na kuelekea kwake. Waqasadathu kullu alkainat biasriha fi jami'i shu'uniha, na vimemkusudia yeye na kumwelekea yeye Allah subhanahu wa ta'ala viumbe vyote katika mambo yao yote. Falaysa laha rabbun siwa, viumbe hivi havina mola mlezi mbali na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qawluhu albarru وهو اسم من أسماء الله الحسنى ورد في Quran في قوله تعالى إنا كنا من قبل ندعوه إنه هو البر الرحيم. Hili ni jina katika majina matukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala, limekuja katika Quran kama katika sura At-Tur, inna kunna min qabl nad'uuhu innahu huwal barru rahim. Wa ma'nahu alladhi shamala al-kainat biasriha bibirrihi wa fadlihi wa mannihi wa judihi wa ataihi, ni yule ambaye ameeneza kwa viumbe vyote ule wema wake, fadhila yake, ukarimu wake, kutoa kwake kumeenea viumbe vyote. Wa atharu hadha alwasf shamala jami'a an-ni'am adh-dhahirati wal-batina, na athari ya wasifu huu umeenea katika kila neema inayoonekana na neema iliyofichika. Fala yastaghni makhluqun an ihsanihi wa birrihi tarfata ayn, hakuna kiumbe kinachotosheleka na wema wake Allah subhanahu wa ta'ala hata kwa upepesi wa macho. Wa qawluhu al-muhaymin wa huwa ismun thabitun fi al-Quran fi awakhir surati al-Hashr, ni jina ambalo limethubutu katika Quran. Al-Muhaymin al-Aziz al-Jabbar al-Mutakabbir, Katika suratu Al-Hashr. ومعناه أي المطلع على خفايا الأمور وخبايا الصدور, ni yule ambaye ni mjuzi wa mambo yaliyofichika na vilivyofichika katika vifua vya watu. Alladhi ahata bikulli shay'in ilma, yule ambaye ilmu yake imeenea kila kitu, imezunguka kila kitu. Wa ahsa kulla shay'in adada, na ajua idadi ya kila kitu. Subhanahu wa ta'ala. Ashahidu ala alkhalqi bi'a'malihim, anayeshuhudilia viumbe vyake kwa vitendo vyao wanavyovifanya. الرقيب أي لا يغيب عنه شيء، الرقيب عليهم فيما يصدر منهم من قول أو فعل. Hakuna chochote kinachofichika kwake Allah subhanahu wa ta'ala katika maneno, matamshi na vitendo vya waja wake. Wa qawluhu mubdil khalqi min adami ay mujiduhum, yeye ndiye aliyewaleta na kuwaumba waja wake kutokamana na adam, bimaana hawakuwa chochote. قال الله تعالى الله يبدأ الخلق ثم يعيده ثم إليه ترجعون. Kwa hivyo anayeanza kuumba ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala, kisha viumbe vitarejea kwake, kisha atavirejesha tena siku ya kiyama. وقال سبحانه وهو الذي يبدأ الخلق ثم يعيده وهو أهون عليه. Na vyote viwili ni sahali kwake Allah subhanahu wa ta'ala, kule kuanza na kuvirejesha. وقال جل وعلا كما بدأنا أول خلق نعيده. Kwa hivyo al-mubdi yeye ndiye aliyeanza mwanzo kuumba viumbe wake kutokamana na hakuna kitu. Wa qawluhu min adami dalla ala dhalika nususun minha qawluhu ta'ala hal ata ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Kwa hivyo Allah amewaumba viumbe wake kutokamana na walikuwa hawapo, subhanahu wa ta'ala. Ndio hapa akasema mshairi alhamdulillahi rabbil alamin ala alaihi wa huwa ahlul hamdi wan ni'ami dhil mulki wal malakuti al wahid as samad al barri al muhaimin mubdi al khalqi min adami. Beti hizi mbili zimefahamika. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.